Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mbunge mstaafu wa viti maalum mkoa wa Mbeya, Hilda Ngoye, amepongeza serikali ya awamu ya tano kwa jitihada zake za kukuza uchumi na kusimamia uwajibikaji. Bibi Ngoye amesema katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri ya kuletea Watanzania maendeleo na kurejesha nidhamu ya kazi na uadilifu. MbeyaYetu TV imemtembelea nyumbani kwake katika kijiji cha Mpandapanda, kata Kiwira, wilaya Rungwe, mkoani Mbeya, ambapo amesema baada ya kustaafu siasa ameamua kuwa mkulima.
Hivi sasa baada ya kustaafu nakula zaidi chakula kinachotoka shambani kwangu, fresh, ni fresh kabisa, ambacho nachukua tu shambani, tunapika, tunakula, na hii inasaidia sana kuliko vile vyakula ambavyo ni vya kununua kutoka madukani au kutoka kwenye supermarkets. Hivyo ni vyakula ambavyo ni hatari.
Hata hivyo, Bibi Hilda Ngoye pamoja na kupongeza jitihada za serikali ya awamu ya tano, lakini pia ameelezea kusikitishwa kwake na baadhi ya viongozi hasa vijana.
Yale tuliyoyafanya sisi yalikuwa mazuri pia, tena ni mazuri sana, ambayo kama wangeendeleza kuyafanya mpaka hivi sasa, kwa kweli yangekuwa taifa letu lingekwenda mbali sana. Kwa hiyo naamini vijana wanatakiwa wafanye hivyo, kuomba sio kwangu mimi, lakini kuwatumia wazee, watu wazima, wastaafu, wana experience nzuri mno tena sana. Wangekuwa wanakwenda kuomba ushauri au wakati mwingine kutoa mawazo, kubadilishana mawazo. Lakini naona jambo hilo linakuwa zito kidogo kwa vijana wetu wa sasa hivi. Sijaelewa sababu, lakini naona ni tofauti na hali ilivyokuwa huko zamani. Hata mimi mwenyewe binafsi nilivyokuwa kazini, nilikuwa napenda kuenda kuomba ushauri. Tulikuwa na mzee mmoja, mzee Msuya, akina mzee Shauri, alikuwa mzee Shauri marehemu sasa, akina mzee Kisumu tulikuwa marehemu sasa. Tulikuwa tunawatumia hao kwenda kuwaomba ushauri, kwenda kuomba mawaidha na kadhalika. Tuliwatumia sana. Lakini sasa hivi naona mambo yamebadilika, watu wanafikiri mambo ya hivi ya sasa haya kutoka nyuma. Wanafikiri ni ya sasa tu, ni wakati huu tu. Ukisahau historia kwa kweli haiwezi kusaidia kitu.
Hali ya maadili ikoje?
Ni tofauti. Ni tofauti. Kwanza ukiangalia hata mambo ya mavazi, mavazi ni tofauti kabisa. Watu wanavaa vitu ambavyo kwa kweli havileti picha na sura nzuri ya taifa. Alafu hata nidhamu ya kawaida. Utaona unazungumza na kijana amevaa suruali, anazungumza na wewe mtu mzima ameweka mikono mifukoni mwake. Jambo ambalo si zuri hata kidogo, wala halionyeshi kwamba ni nidhamu nzuri hiyo. Kwa hiyo alafu hata barabarani huko jinsi wanavyofanya kazi, kazi zenyewe sio kazi za maana. Haya si maadili mazuri ya kuanza kuzunguka tangu asubuhi mpaka jioni unazunguka, sio maadili mazuri. Maadili mazuri ni yale ambayo utaenda kufanya kazi. Ukifanya kazi ndipo unaoga, unaenda kupumzika. Lakini tangu asubuhi mpaka jioni unajifunza nini? Unajifunza mambo ambayo ni kinyume kabisa na maadili ya taifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tuna kazi ya kufanya ya kuwarekebisha vijana wa sasa hivi. Wanatumia muda wao mwingi mno kwa mambo ya kisasa badala ya kujifunza mambo ya zamani ambayo yangeweza kuwafaa na yakawafaa katika maisha yao hata wao pia.
Unadhani mabadiliko ya kimfumo hasa kiteknolojia yanaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kupungua kwa maadili?
Inachangia sana, hasa jinsi sasa hivi watu wanavyoangalia kwenye TV, wanaangalia kwenye mitandao, wanaona mambo mengi ambayo kwa kweli hayana maadili ya Kitanzania kabisa.
au tuseme maadili ya Kiafrika kabisa, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hii mabadiliko ya sayansi na teknolojia sasa hivi na yenyewe yamechangia sana, isipokuwa pia hata sisi wazazi nafasi zetu majumbani ni ndogo katika kuwakanya watoto wetu. Tumewaendekeza kwa jinsi watoto sasa hivi utaona watoto ndio wanaowaongoza wazazi wao badala ya mzazi kumuongoza mtoto. Mtoto anaweza kusema mimi hili nimeliona kwenye TV, kwa hiyo ni jambo zuri tu, na mzee akakubali, akafikiri ni kweli. Lakini sifikiri kwamba ni jambo zuri kulikubali hilo. Lazima tuwalee watoto wetu kulingana na maadili yetu kama tulivyofundishwa na wazee wetu. Hapo ndio tutaweza kulinda jamii yetu ikawa ni jamii iliyotulia.
Amesema kila mtumishi wa umma binafsi na mfanyabiashara kuna wakati utafika wa kustaafu, hivyo amewakumbusha kuandaa maisha yao baada ya kustaafu.
Unapanga mipango yako mapema, sababu kila mtu, kila binadamu lazima anajua siku moja ataacha kazi, siku moja atastaafu, ataenda kuishi maisha tofauti na yale aliyokuwa kazini. Sasa wengine hawataki kukubali hilo kwamba siku moja lazima atastaafu. Sasa mimi nililijua hilo kwamba kuna kustaafu siku moja. Kwa hiyo hata nikiwa kazini nilianza kufanya mambo ambayo najua hata baada ya kustaafu nitafanya. Kwa mfano mimi ni mwana mazoezi. Napenda sana kufanya mazoezi. Nafanya mazoezi ya kutembea, mazoezi ya ndani. Hayo yananisaidia sana kuweka mwili wangu kakamae vizuri, uwe na nguvu ya kutosha.
Pia ameiomba serikali iangalie uwezekano wa kuwalipa hela kidogo wazee wenye umri mkubwa ili kuwawezesha kumudu maisha yao.
Serikali ijaribu kuwaongezea tu marupurupu yao tu, iongeze viwango vya mishahara. Lakini pia kuna wazee wengine ambao hawajawahi kufanya kazi. Sasa wale wako majumbani na wenyewe wangewaangalia. Kuna nchi nyingine ambazo wazee wanapata chochote, hata chochote ili kiweze kumsaidia katika maisha yake.
Chochote.
Labda just a token, fedha, yani kiasi chochote tu ambacho kinaweza kumsaidia mzee akapata, akaenda ustawi wa jamii pale wakamchukulia, hata kama ni vishilingi vichache, 10,000, 20,000, 50,000 tuseme, labda aweze kusaidiwa katika kipindi fulani. Serikali inaweza kuweka utaratibu huo.
Bibi Hilda Ngoye kwa sasa anajishughulisha na kampeni ya kuwasaidia wanafunzi wa kike ili kutimiza ndoto zao kupitia shirika lake lisilo la kiserikali la Mbeya Women Poverty Education Association, yani MAPEA. Taarifa hii imeandaliwa nami Nico Mwibale kutoka katika kata Kiwira, wilaya Rungwe, mkoani Mbeya.